Lengo la kwanza la Mungu kukupa maono makubwa, moja ni kuondolea kiburi na kukunyenyekeza. Kukuondolea kiburi na kunyenyekeza. Kukuondolea kiburi na kunyenyekeza. Kukuondolea kiburi na kunyenyekeza. Tena wale ambao wanajifanyaga wana elimu, hao ndio Mungu anawataka sana. Kwa sababu anajua kataanza kusema unajua nilijifunza church planting. Kwa hiyo Mungu anakapeleka kanaweka kanisa linakufa. Kanakwenda kanajaribu kwingine, mchungaji anabadilisha jina la kanisa linakuwa la mchungaji. Mchungaji anataifisha na washirika wote wanamuunga mkono. Ndio utajua sasa ya kwamba hujui church planting hapo itafanya nini. Yaani Mungu, Biblia inasema Mungu huwapa neema wanyenyekevu na huwapinga. Yaani sio ni shetani, bora ni shetani akikupinga utashtaki mbinguni. Akikupinga Mungu unashtaki wapi? Kwa hiyo ya kwanza ni kuondolea kiburi na kunyenyekeza kwa Mungu, kunyenyekeza kwa Mungu ili akusaidie kuyakamilisha maono husika. Kunyenyekeza kwa Mungu ili akusaidie kuyakamilisha maono husika. Ndio sababu ya msingi. Mungu anakupa maono makubwa magumu na usiyoyajua. Lengo kubwa ni ili kunyenyekeza, kuondolea kiburi na kunyenyekeza kwa Mungu ili akusaidie kuyakamilisha maono husika. Ili Mungu akusaidie kuyakamilisha nini? Maono husika. Kwa sababu ukipiga uwezo wako wa kiakili, uwezo wako wa shule, connection, kila kitu zero, yani unaona kabisa nyota nyota, uwezo ukatoboa. Kwa hiyo unasema Baba, ninakuamini ulisema na mimi. Najua ni wewe kabisa. Lakini Bwana sielewi nafanyaje na kuangalia wewe. Bwana sema na mimi hata kwa ndoto. Bwana sema na mimi hata kwa maono. Bwana sema na mimi hata kwa neno. Bwana nitumie hata mtu. Bwana nikutanishe hata na kitabu au video au vyovyote. Bwana tu sema na mimi. Bwana Bwana. Okay, baada ya miezi mitatu nakutana na kitabu kinazungumza topic husika au video ghafla. Ulikuwa na search vingine ghafla kakaja ka clip labda Facebook ka dakika 3, afu kona kanaongelea topic, ukaangalia link ikoje, iko wapi? Anaitwa fulani fulani, unakwenda Google kwanza, unakwenda kumgoogle YouTube, ukianza kumsikiliza unakuta anaongelea majibu yote ya maswali ulionayo. Ndivyo Mungu wetu anavyofanya kazi. Ili ukija kutoka utasema kilichonisaidia kwa mfano kwenye eneo fulani ni kitabu cha mtumishi fulani. Ndio maana unagundua watu waliosaidiwa na Mungu kutimiza maono makubwa huwa anarifaa watu. Ukiona mtu azungumzi, anazungumza anasema Mungu aliniita Bwana, yani nimefika hapa kwa tabu sana. Yani ni Mungu tu, ni Mungu tu. Hakuna mtu. Yani ni Mungu tu kanifikisha hapa. Ni uongo. Kila mtu aliyefika juu ana watu kibao wamemsaidia. Kwa mfano Mwakasege mnamuona pale. Amefika pale mwanzoni wakati anaanza huduma kabla hajapata connection za watu wengine wa nje kujua mambo ya nje. Mtu wa kwanza kumsaidia ni Moses Kulola, ndiye alikuwa anamwangalia. Baada ya hapo akamkutana na mwalimu mmoja wa neno la Mungu anaitwa Harold Mabondo. Mzee Mabondo alikuwa ni mtu hatari, anafundisha neno yule mzee. Na analipa neno la Mungu heshima kuliko chochote. Kwa mfano kuna wakati alikuwa semina neno la Mungu siku 7, akasema siombei wagonjwa siku ya kwanza, ya pili, ya ngapi? Mimi nafundisha neno tu. Siku ya 7 ndo nitaombea wagonjwa. Kwa hiyo wagonjwa wote hawakuombewa day 1 mpaka 6. Ikaletwa maiti tangia day 3. Akasema si muombei, mwache tu akae. Siku ya 4, siku ya 5, ya 6, Jumapili ya mwisho sasa leta hilo jeneza hapa. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neno lako. Amen. Fungua toke. Huyo ni Mtanzania anaitwa Harold Mabondo, ni baba yake na mwanzilishi wa New Life Band anaitwa Fortunatus Mabondo Ondo. Yuko Arusha Ondo pale. Baba yake mzazi. Mzee Mabondo ni mtu ambaye alikuwa analichukua neno la Mungu bila maswali. Kwa mfano neno la Mungu kusema ombeni lolote kwa jina langu nitalifanya, sema lolote. Yeye anaweza akaenda hata chooni hakuna toilet paper akaomba toilet paper. Sema lolote. Wewe si lolote, una akili, wewe una akili, wewe si msomi, wewe si mtaalamu. Ndio maana neno la Mungu alifanyi kazi kwa wewe si mtaalamu, una 500 ya kununua toilet paper. Ndio shida yako. Ndio maana huwezi ukaona muujiza. Muujiza hauji kwa watu wanaojiweza. Siku moja anasafiri kwenye behewa, yuko na watoto wake wakiwa wadogo, hao akina Ondo huyo mwanzilishi wa New Life Band. Wako kwenye train. Wanakwenda, wanakwenda, kumbe ile behewa aliyokuwa nayo, waliokuwa wamekaa, taa zimeharibika. Kwa hiyo usiku umefika. Watoto wanasema baba, giza, giza, tunataka taa. Hey, hey. Akaambia wanangu, kwa kweli kwa kuangalia ni kama balbu zote zimeharibika, hakuna taa, tuna namna ya kufanya. Ila Bwana Yesu anaweza akatupa taa. Njoo tushike mikono. Wakaanza kuomba. Amen. Umeme ukawaka. Umeme ukawaka. Utukufu wa Mungu ukajaa kwenye ile treni. Kila mtu anashangaa, akija aoni balbu lakini kuna mwanga. Unawajua watu waliotembea na Mungu? Au unataka kutuambia nimesoma vitabu 30. Vitabu 30 sio? Alafu na kwa sababu hiyo nataka kwenda kuanza kufanya miujiza kupita kawaida. Vitabu. Vitabu eh? Sawa, vitabu. Usijali, vitabu. Kama utarudi hapa ukiwa mahututi ili ufunguliwe. Vitabu, bila vitabu. Nakwenda eneo la tukio bila ujuzi. Inachekesha sana. Anyway, kwa hiyo sasa huyo ni mmoja kati ya wazee wake. Hao ndio Watanzania wawili wa kwanza ambao Mwakasege alikuwa anajifunza kwao. Baadaye Mungu akamkutanisha na Morris Cerullo, akamkutanisha na Reinhard Bonnke, akamkutanisha na kina Austin wale John Austin babake na Joel, Kenneth Hagin, na hapo hapo akaanza kuwajua na marafiki zake, marafiki wa hao watu. Kwa hiyo sasa ikakuwa sio kwamba ina replace neno, neno lipo lakini ana personal study. Kwa hiyo Mwakasege anaweza akawa anakuja kupanda jukwaani saa 10, ila tangu saa 11 yuko macho anasoma. Sio anasoma notes za uwanjani tu, anaweza za uwanjani anaweza akawa anazijua. Anasoma vingine, vitabu vya wengine, anasoma watu walioandika topic husika ili aunganishe kile alichopewa na Mungu aone atakipanuaje. Anakuja kutokea uwanjani saa 9. Wewe ukija unasema mzee ana kibali. Ya, kibali kinatengenezwa. Ni rahisi sana. Ni rahisi sana. Kwa hiyo ndivyo inavyokuwa. Twende kwenye pointi nyingine. Okay, kwenye hiyo pointi ya kwanza kwamba kuondolea kiburi na kunyenyekeza kwa Mungu, nimeandika maneno haya. Mungu akikupa maono ambayo yako ndani ya uwezo wako, ukiyatimiza utasema uwezo na akili yako vimefanya hayo. Mungu akikupa maono ambayo yako ndani ya uwezo wako, ukifanikiwa kuyatimiza utasema uwezo wangu na akili yangu ndio vimefanya haya. Mungu akikupa maono ambayo yanafanyaje? Yako ndani ya uwezo wako, siku ukiyatimiza utasema unajua mimi Bwana nikipanga. Yaani Mungu naye aliangalia kipanga kabla ya kumchukua. Mungu aliangalia kabisa. Mungu achukua virazo. Mungu aliangalia kwanza ma genius. Akaona kwamba mimi ni genius, sasa akaona ya huyu nikimpa agenda yangu atamaliza. Ndivyo watu wanavyojitiaga moyo. Na nikwambia kwa wale wengi, baadhi yetu unaweza ukajikuta unatamani kusema hivyo, kwa sababu kwa kweli mimi, kwa mfano kama mimi nikisema tu kama sio kujua mapema kwamba si kwa uwezo, si kwa nguvu, si bali kwa roho yake, na mimi ningeweza kujaribiwa huo hilo eneo, kwa sababu nitaangia chini nikiwa wa pili nalia. Yaani kuwa wa pili darasani nalia machozi, na huyu aliyenishinda ndo kwa heri hata nishinda tena, nitajua nitakayofanya. Ila mtihani utakaofuata mpaka tunaondoka lile eneo la tukio, atakuwa ananipigia makofi na yeye zamu yake. Yaani sisi ndo mimi nilikuwa nimetengenezwa hivyo, sikubariki kushindwa. Kwa hiyo shule zote nilizosoma, kwa mfano kuna shule moja nilisoma darasa la kwanza mpaka la 4. Kwa hiyo nikawa naongoza. Baba yangu alikuwa ananimotivate, ananiambia ukifanya vizuri na kununulia saa. Enzi hizo saa, ukiwa na saa mkononi enzi hizo. Kwa hiyo nasoma na kuwa wa kwanza. Ukifanya vizuri mtihani ule unaokuja, enzi hizo mikate ni kitu cha maana sana. Nitakununulia mkate na keki. Naelewa eh? Kwa hiyo nasomea kijiji. Yaani sio nasoma, in fact nilikuwa sisomi, sina nature ya kusoma soma. Nilikuwa nikienda darasani nazingatia. Naangalia mwalimu anavyofanya kuanzia anavyoandika herufi, yani kila kitu na save kwenye server yangu. Twende tukutane kwenye mtihani. Naleta kama ilivyo. Kwa hiyo hivyo kuna wakati nimewahi kukaa mwezi mzima naumwa, mwezi mzima bila kuja shule. Nikakuta amejifunza superlatives, comparatives, ukaletwa mtihani. Good, nikaandika good, goodest. Unaongeza hii R na hii ST. Sikuwepo shule. Wakanishinda.
Nikarudi nikachukua notes zao nikaanza kusoma mwenyewe, nikajua. Turudi kwenye mtihani tena mwingine. Alitubu. Kwa nikahamishiwa shule nyingine. Kule zilikuwa na waburuza wale, ni shule ya mjini, nikahamishiwa shule moja ya kijijini. Sasa ni ya kijijini, kwa hiyo walimu wanajitahidi kufundisha, wanawafundisha hadi mambo ya darasa linalofuata wakiwa huku. Darasa la nne pale huwa kuna 1 ya 3 jumlisha 1 ya 3 sawa sawa na 2 ya 3. Sasa wale wameshafundishwa na 1 ya 3 jumlisha 1 ya 5. Yaani zile ambazo base hazifanani. Wanazijua kugawanya algebra kabla ya mtihani wa la 4 haujafika. Yakanyuka 25 ya 25 hesabu. English 24 25. Mimi nakuja na tamba pale. Nafikiri mtu nikawa sita. Nilijisikia vibaya. Eti walimu wananipongeza sasa tunashukuru warao umekuja utawapa changamoto. Nilikuwa sita nini? Mwezi wa 3 wa kwenda likizo, nikasema hii miezi mitatu tutaona. Nilikazana. Kuanzia hapo ikawa ndo bye bye. Yaani hiyo aina hiyo ya shule ya ufundishaji ilinijenga mimi. Kwa sababu kama walimu wanafundisha kitu cha mbele. Kwa hiyo mimi nilikuwa darasa la 5 tayari nafanya mitihani ya la 7 ile ya urafiki. Nafanya kabisa, nilikuwa nafanya mwanzoni nilikuwa naingia kwenye 20 na ngapi. Wako labda 200 na kitu, naingia 20 na ngapi. Nilipokuja kanyaga la 6, natamba na kuaga wa kwanza tu, la 6 naishinda tarafa nzima. La 6 naiongoza. Yaani kabla hajaenda kwenye mtihani anajua kataongoza kale katoto ka diwani. Tena babangu alikuwa diwani, kwa hiyo nilikuwa na jina mtoto wa diwani. Kwa hiyo kwa shule kama ningekuwa ni hivyo mtu angesema kuna Mungu, unajua Mungu anaita watu bora. Na mimi nilikuwa bora. Kwa hiyo unaweza, ni rahisi kujikuta ka kiburi kanakuja. Na mwisho wa siku hapo utamkosa Mungu. Kwa sababu ukishajiweza Mungu hahitajiki. Mungu kwetu ni kimbilio, msaada uonekanao tena. Wakati wa matatizo sio kwamba no, wakati una uwezo, wakati nguvu zako zimefika mwisho. Kwa sababu yeye huwaongezea nguvu wasiokuwa na nini? Na nguvu, huwaongezea uwezo wasiokuwa na uwezo. Kwenye Isaya 30, no, Isaya 40 mstari wa 27 hadi 31. Mungu anaongezea nguvu wasio na uwezo. Ukishaonesha una nguvu, Mungu anakuacha. Si unajiweza? Mpaka utakapogonga ukuta alafu ukarudi. Bwana nisamee nilikosea, ndio tuanze. Kwa hiyo Mungu akikuletea maono ambayo yako ndani ya uwezo wako ukayakamilisha, kiburi kitakuja. Utasema tangia hapo Bwana mimi mwenyewe nilikuwa na kichwa tu. Najua Bwana, yani mimi, yani watu wananipenda tangu nilikuwa primary, yani mimi nikiongea na watu tu tayari wamenifuata. Kwa utafikiri kanisani watu wanakufuata wewe. Kwa mfano, kila nikijisikia nataka kuwa na kiburi, naweka video yangu najisikia navyoongea Kiswahili cha Kinyambo. Najiuliza hivi mimi hivi ningejisikiliza. Mimi mwenyewe ningekuwa mshirika. Mchungaji anaongea Kiswahili cha Kinyambo. Unajua Kiswahili cha Kinyambo wewe? Wewe ukisikia kwa sababu naongea point. Ndio hicho tu. Ila kiukweli naongea Kiswahili kibaya. Sio cha mjini hiki, sio cha Dar es Salaam hiki. Sio cha Dar. Ila huwezi ukakisikia kwa sababu nimenyenyekea chini ya mkono wa Bwana ulio. Ndio hiyo. Mpaka nikisema ndo kweli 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 ndo nagundua kumbe kilikuwepo. Okay. Kwa kipengele kingine kwenye namba moja yetu kubwa ni rahisi kumuondoa Mungu moyoni na kutegemea wanadamu endapo maono uliopewa yako ndani ya uwezo wa wanadamu. Ni rahisi kumuondoa Mungu moyoni na kuanza kutegemea wanadamu endapo maono uliopewa yako ndani ya uwezo wa wanadamu. Ni rahisi kumuondoa Mungu moyoni na kuanza kutegemea wanadamu endapo maono uliopewa yako ndani ya uwezo wa wanadamu. Watakatifu wa Mungu, kwa mfano hata sisi tulioitwa kwenye huduma, haitoshi kusema kuna watu wamejenga kanisa na ukalisha watu 100,000. Kwa hiyo naanza kumsikiliza tu yeye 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 yeye. Ni vizuri sikiliza, lakini usije kafika hatua ukaamua kupaste kila kitu. Sio kila kitu kinachofanya kazi Nigeria kitafanya kazi Tanzania. Usiwe mjinga. Usiwe mjinga. Nigeria sio Tanzania, Tanzania sio Nigeria.
Adeboye alizungumza kitu cha ajabu, Pastor Adeboye, Enoch Adeboye. Anasema zile kanuni za Billy Graham, za David Yonggi Cho ambazo yeye alizitumia David Yonggi Cho akawa na maelfu ya watu mpaka akawa na kanisa la watu milioni 1 la mahali pamoja. Yaani eneo kanisa la mahali pamoja wanasali watu milioni 1, ibada tofauti tofauti, lakini jumla ni milioni 1, washirika milioni 1. Yeye alipojaribu kuzifanyia kazi Nigeria, zikagoma zote. Akaishia kuwa anapata watu wanakuja kula chakula. Kwa sababu moja kati ya vitu alikuwa anafanya kina Yonggi Cho ni kwamba mwisho wa ibada kunakuwa na menu. Kwa hiyo watu wanakula, wanapata chai, bites, nini. Kwa hiyo akaishia kuwa anapata wale wararawai mtaani wanakuja kula mkate alafu wanakwenda nyumbani. Wameshajua kanisa lenye chakula. Umeelewa? Hakuna mshirika ile ni wala chakula, alikuwa anasubiri kwa hamu muda wa chakula. Oyedepo akajaribu kuiga na yeye aanzishe TV. Kwa sababu anaona wahubiri wengi wana TV, na yeye akasema ni rahisi, si hela ya kawaida, yeye akaanzisha. Alipoanzisha kanisa lilikuwa na watu 20,000. Ibada hiyo ambayo TV imezinduliwa wanaangalizia nyumbani, akajikuta amebaki na 4,000, 16,000 watu wanaangalizia nyumbani. Akafikiri ni bahati mbaya. Wiki iliyofuata akajaribu tena, pakabaki 2,000. Bwana akasema acha ujinga, sijawahi kuita kuwa mhubiri wa TV. Kafunge, akafunga TV. Washirika wakarudi kanisani. Kwa hiyo haitoshi kukopi, usikopi kila kitu. Unapaswa kuwa na hekima ya Mungu, chukue kipi uache kipi, kwa sababu maono yako ni very unique. Kila ambacho Mungu anakuwa amekuitia ni cha kwako, sio cha kwenu. Hata ukisikia mimi naitwa baba yako wa kiroho, mchungaji wako, kazi yangu ni rahisi, ni kuguide tu, sio kukupa vitu vipya, ni kuguide. Hii hapa huwa kuna shimo usipite hapa, hivi no, hivyo tu, ila sio kukuambia kwamba usiendelee na safari yako. Na kuzuia mahali pa kupotea na kurahisishia mahali ambapo ungeona ugumu na kupa hekima ya nini cha kufanya, kwa sababu nimeshapita. Ndio kazi yangu rahisi, sio kukupa kitu cha kufanya. Ndio maana hata kama umeitwa kuwa mchungaji nikakupeleka kuwa mchungaji labda Mbeya, bado siwezi nikakwambia chukua notisi zangu tu. Kwa kuanzia unaweza wewe kama kwa sababu unazielewa zimekutoa, unaweza ukafundisha. Lakini unapaswa ukue ufike mahali naona neno la Bwana la kwako. Imradi unajua kanuni ya kwamba usitoke nje ukavuka, mara ukaanza kuosha watu miguu, mara ibada maalum ya kuondoa nuksi. Tutaosha nyayo zilizokanyaga vitu visivyoeleweka. Sasa siongelee hiyo feet washing ya ile ya kina Wele, kwa hiyo hapana. Naongelea ile kuondoa nuksi. Ibada maalum ya kuondoa mikosi na mabalaa. Na bango kubwa. Okay, angalia kwa haraka ni kama ni kweli, kwa sababu kuna watu ukianza kuomba lazima watapatikana kadhaa ili shetani akutie moyo. Lazima wapatikane hata 10 watakaoanguka. Ah! Kwa nini unaleta ile ibada? Ah! Ah! We, we, we. Tulikuwa tunachukua miguu yake. We, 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 we. Nasema wow, Mungu amenipa bonge la ufunuo ili uendelee kupotea. Kwa akili yako nafikiri umeibua bonge la ufunuo. Kumbe umefunikwa mtu wa Mungu. Kuisha. Yaani ndivyo shetani anavyofanyaga kazi. Watu wengi wanaoanza vizuri na wanapotea njiani waliokuwa na Mungu. Unafikiri basi wanapotezwa nje ya Biblia? Ni ndani ya Biblia, kwa sababu shetani atakachokifanya atahakikisha vitu vitokee. Hapa nikisema hiki kitambaa nikishike hapa, niwaambie upande huu wote simama, niwarushie kitambaa, mtakwenda chini. Ile mkienda chini tayari nimepata, kumbe vitambaa vinabeba nguvu. Kwa hiyo tusihangaishane na nakuja na katoni ya vitambaa. Inaanza taratibu, mnavirukia, mnavigombania na naanza na ujenzi. Kwenye ujenzi jamani, vitambaa hivi haya kwa 10,000 tu unaweza ukapata kitambaa. Nikiona imekubali, roho ya kupenda pesa tayari ishanivamia. Inabaki historia, alianzaga vizuri. Yule kaka bwana alikuwa anakemea dhambi sana. Alikuwa. Ili mtu uwe nabii wa uongo, cha kwanza lazima uwe nabii, alafu unaanza uongo. Umenisikia vizuri? Ili uwe nabii wa uongo, huwezi kuwa nabii wa uongo wakati sio nabii, haiwezekani. Kwa lazima uwe nabii kwanza, alafu uanze uongo. Kwa ni nabii, sema sasa wa uongo. Umeona si shida ilivyo. Mtume, huwezi kuwa mtume wa uongo wakati hauna utume, haiwezekani. Kwa lazima kwanza uwe mtume, Halafu uanze uongo. Mwalimu wa uongo. Huwezi kuwa mwalimu wa uongo bila kuwa mwalimu kwanza. Utamshawishi nani na uongo wako huo? Kwa lazima kwanza ukifundisha watu wanasema, hii revelation ni mpya. Ya. Ukianza ku hii sijawahi kuisikia. Hebu irudie hiyo papa. Unairudia. Haya. Hebu nilete pesa kabla niweke kabisa kwenye udongo mzuri wa kinabii wakati ilikuwa ni ya moto moto. Ndivyo watu wanavyopotea. Unafikiri wanapotea. Huwezi kupotelea nje ya nuru wakati wewe ni mwana wa nuru, lazima upotelee huko ndani. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu kuangalia. Asante. Ni muhimu kuangalia hatua zako kila muda. Bado upo au umeanza ku backslide? Ni rahisi kumuondoa Mungu moyoni na kufanyaje? Na kutegemea wanadamu endapo uliopewa ndani yako, uliopewa yako ndani ya uwezo wa wanadamu. Hivi hujawahi kuona mtu anasema ninataka fulani awe baba yangu wa kiroho? Kumbe anapiga hesabu anasema huyu hata nikimwalika sehemu akaweka mkutano wa injili maelfu ataokoka. Kwa mfano, hata nikupe mfano, baba yangu wa kiroho si Gwajima. Ukweli ni kwamba mimi nikasema mwezi wa 12 mwishoni niwe na mkutano, Askofu Gwajima atahubiri. Nikafanikiwa kuwini moyo wake, akanipenda, akaleta vyombo vyake. Akija kumaliza hapa, hii mitaa yote ni washirika wangu. Lakini swala la msingi, nina uwezo wa kuamudu. Akishaondoka, kuna ambao akija akakuta vyoo ni viwili wanapanga foleni kusubiriana, hawarudi tena. Umeona sasa, maana sikuwa na uwezo wa kuweza kuenda hao watu. Kuna watu wengine hawaji muda huu kwa sababu wanajua kabisa watagombania choo, itakuwa kazi. Kwa hiyo hawezi kuja muda huu, lazima wabaki hawa wachache ambao hawaendi haraka chooni, hawana haraka, saa nyingine haendi kabisa ibada nzima. Wewe, kwa nafikiri ni mchezo. Akishakuja 1000, kuna wengine wakati unahubiri yeye anakula kanisani. Wanaweza mchezo. Wamejadi kule waoni vizuri, anachati na boyfriend wake. Ila ukiangalia ni wengi waliotoka ibadani. Nani anataka huo ujinga mimi huko? Maongezeko ya wapumbavu. Nyomi la wapuzi mimi nalipeleka wapi? Twende na hawa hawa wachache ambao muda wote na kalamu mkononi. Muda wote. Hawa ndo nawataka mimi. Hawa. Sina haraka. Ndio maana nakwambia maono yote ambayo Mungu amekupa kama yanaendana na uwezo wa wanadamu, ni rahisi kuwaomba wanadamu wakusaidie. Nakumbuka hata Isaka alipata changamoto kidogo, alibahatia kidogo aende Misri kwa sababu alisikia Misri kuna chakula. Mwanzo 26 mstari wa kwanza hadi wa 5. Ikatokea njaa nyingine tofauti na ile iliyotokea wakati wa Ibrahim. Isaka naye alikuwa akiishi Gerari. Akapata wazo kwa sababu aliona watu wanakwenda Misri wanasema, "Hey, tumekuta chakula, mambo ni mazuri." Naye akapata wazo, akawa anataka afanye nini? Aende. Wakati anajipanga kwenda, Mungu akamwambia, nani amekwambia uende? We, nani kakwambia uende? Mungu umetupa akili tuzitumie. Maana watu wengi ambao wanapotea wanakuambia Mungu ametupa akili tufanyeje? Ya, vitu vingine havihitaji maombi. Sema vitu vingine havihitaji maombi. Hebu rudia hiyo sentensi vizuri. Vinahitaji nini? Akili. Nisikilize, kila kitu cha kiroho kinahitaji maombi. Kila kitu ambacho kina source rohoni, haidi ya ukuitafuta ukasema kuna M-Pesa pale, acha nianze na mimi pale. Yaani ilikuja ghafla ndani yako M-Pesa, M-Pesa. Hiyo ili izaliwe iwe tofauti na M-Pesa zilizoko pale, lazima izaliwe kutoka kwenye uwepo wa Mungu. Kwa sababu ili iweze kushinda, maandiko yanasema kila kilichozaliwa na Mungu, kila kilichozaliwa ndio kinachoshinda ulimwengu, kinashinda vingine vilivyozaliwa kwa akili za kawaida, common sense na mengineyo. Umenielewa vizuri? Waraka wa kwanza wa Yohana 5:4 nasema kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Yesu alizaliwa na Mungu, ndio maana aliweza kushinda vita zote mpaka akatimiza kusudi. Kile kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa aliye juu. Luka 1:26 35 hadi 35. Luka 1:26 hadi 35. Yesu aliweza kuovercome kila changamoto iliyojitokeza kwenye huduma yake na wito alioitiwa, kwa sababu tu amezaliwa na nani?
Kwa hiyo anything you want to accomplish usifanye tu kwa sababu oh, kuna mamodo wengi, kuna watu wengi wanafanya. Oh. Sawa, wafuate kwenye hatua zile za nje tu. Ile inapokuja kuhusu kuwa established, kukamata soko, kuwa gumzo, kufanya vitu ambavyo wengine hawajawahi kufanya, mambo ambayo macho, masikio, mambo ambayo hayajawahi kuingia katika hapo, unahitaji Mungu, kwa sababu imekuwaje hayo mambo yamekataa kuingia kwenye macho, macho wengine hayawezi kuyaona, maana yake sio ya kawaida. Hayaingii kwenye masikio ya watu, maana yake sauti yake sio kubwa kama sauti ya vitu vya kawaida. Kwa hiyo unahitaji spiritual sensitivity kusikia mambo ambayo yakuingia kwenye masikio ya watu. Unahitaji spiritual sensitivity kuweza kuona wasioona wengine. Hadi hapo tuko sawa? Kuna mtu anapata picha ya nguvu ya maono na mambo ya maono. Ndivyo ilivyo. Usije ukapuuza tu kwa sababu watu wanafanya utaumia. Utaumia. Maisha sio marahisi kama unavyofikiri. Mambo mengi yanayoonekana nje yako hivyo kama yanavyoonekana. Haya, twende jambo la pili kubwa. Kwa nini Mungu analeta lengo la Mungu kukupa maono makubwa kuliko uwezo wako? Ni kwa nini? Mbili sasa, mbili. Kwa sababu kulikuwa na moja kubwa, alafu kulikuwa na vipengele viwili, nafikiri nimevisoma. Ni sawa? Mbili kubwa sasa ya Kirumi. Mbili ya Kirumi. Ili uenende kwa imani na si kwa kuona. Mungu anakupa maono makubwa kuliko uwezo wako ili uenende kwa imani wala si kwa kuona. Kwa nini Mungu anaweza kukupa maono makubwa kuliko uwezo wako? Ni ili uenende kwa imani wala si kwa kuona. Ili uenende kwa imani wala si kwa kuona. Ukiona hapo ulipokaa kuna mtu amefanya namna hii, mwambie kaa vizuri. Kwa hiyo Mungu anakupa maono makubwa kuliko uwezo wako ili afanye nini? Ili akusaidie kuenenda kwa imani wala si kwa kuona. Wakorintho wa pili 5:7. Wakorintho wa pili 5:7. Maandiko yanasema tunaenenda kwa imani wala si kwa kuona. Tunaenenda kwa imani wala si kwa kuona. Kiingereza nasema we walk by faith and not by sight. Not by common sense kwenye mabano. Not by human wisdom. Sio kwa hekima na ujanja ujanja wa watu. Hivi unajua, yaani kibinadamu mimi ni ukifikiria kanisa kama hili watu watakuja wakanyage vumbi, vumbi. Vumbi. Mwaka mzima wale waliokuwa mwaka mzima wote mnasalia kwenye vumbi, si sawa? Wale wa tangu Januari na kuendelea. Ukifikiria mtu anawaza nitapata mafua, nina allergy ya vumbi, sina nini, watoto wangu watakula uchafu. Naelewa eh? Akikaa anasema neno la Bwana ni zuri, lakini kuna makanisa yako model, yako kwenye standard zenyewe eh. Lakini kwangu mimi najali basi. Wewe ukitaka kanisa lenye tiles yapo mengi, nendeni. Ila wale waliofuata neno la Bwana huwa yani hata yani ukisema hakuna sakafu ndo anaona hakuna sakafu. Hakuna sakafu. Na amekumbuka sasa. Kwa sababu yeye anachokipata kutoka kwenye neno ni kikubwa kuliko sakafu. Halafu kadri mtu anavyokwenda sakafu zinakuja na mengineyo. Sasa yule aliyekuwa amekimbia sakafu hakuna, anakuja baadaye anakuta kiti chake hakipo. Umeelewa? Anakuwa anakaa kule nje. Ila anayetaka kuwafurahisha watu anasema nitakodi labda hoteli. Nitakodi hoteli ambayo vyoo vipo vizuri tu, tena vya kukaa na kufresh. Mtu anakaa tu ana relax. Vya wanaume viko 6, na vile vya haja ndogo viko ukutani. Hiyo ni hoteli, ila gharama yake kila service milioni 1.5. Si ni ndogo, ni ndogo, ni ndogo. Kwa namna ya kuipata, hawa wanaopenda starehe unawakamua. Wanalipia kodi ya ujinga wao. Wanawaambia jamani, inahitajika milioni 6 ya ukumbi. Nitaomba wale watu wanaofanya kazi mbaki. Mnaigawana. Wa 400,000, wa 600,000, Unakuwa unasema jamani, kanisani kwetu jamani kuko vizuri, kuna standard. Sema sasa era. Unakuwa unajifanya unanuna sasa, wakati tukwambia njoo huko ambako hakuna, kuna vumbi. Haina shida. Point ya kusema haya ni nini? Ni kwa sababu watu wengi wameshindwa kuyakimbiza maono yao kwa kutaka vitu viwe vizuri kwanza. Hatuenendi kwa kuona, tunaenenda kwa imani. Yaani kwa nini naweza nikaanza kanisa hata chini ya mti kama pale? Cha kwanza ninajua nina neno la Bwana. Yaani mimi ukikosea ukaanza kunisikiliza umekwisha, uondoke. Nalibwata. Alafu cha pili ninajua nina nguvu za Mungu, wala sihitaji uniambie. Alafu cha tatu najua nina upendo. Ehe, utaona kabisa. Alafu cha nne najua nina unyenyekevu hata kama bado naendelea kukua. Naendelea kukua katika unyenyekevu. Najua ninao, yaani hutaki kuniambia mchungaji ni mnyenyekevu. Unataka kunipaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Najijua ninao. Ninao. Kwa hiyo sihitaji uniambie. Lakini pia ninajua nina uwezo wa kulichukua jambo la mtu kama la kwangu. Okay. Kwa hiyo naweza kuishi na watu wa namna zote. Kwa hiyo hata kama choo kwa kweli ni ya shida, lakini akikaa akafikiria hayo yote hayapati kwa mchungaji mwingine yoyote, anakaa.